Maajabu matano yaliyowahi kufanywa na Simba uwanjani. Naam, nimeweza kusogezea maajabu ambayo Simba ilishawahi kuyafanya uwanjani na kila mtu akabaki akishangaa, na ni vizuri zaidi kujua kwamba kama wewe ni shabiki wa Simba au kama wewe ni shabiki wa Yanga, unatakiwa uweze kunisikiliza uweze kufahamu ni maajabu gani ambayo Simba ilishawahi kuyafanya uwanjani. Ajabu la kwanza kabisa ni Simba kurudisha magoli ya lala salama pale walipokuwa wanacheza Yanga na Simba. Yanga ilikuwa imeifunga Simba magoli 4, lakini Simba ikafanya maajabu dakika za lala salama wakarudisha magoli 4 na pia wakaongeza lingine. Kwa hiyo ni mojawapo ya jambo la maajabu ambalo lishakufanywa na Simba kuliko klabu yoyote hapa nchini Tanzania. Na pia jambo la pili ambalo lishakufanywa na Simba la maajabu ni kuwaliza wachezaji wa Yanga, wachezaji wa Yanga ya. Hili pia ni mojawapo ya jambo ambalo lishakufanywa na Simba baada ya Simba kuifunga Yanga magoli 7-0. Wachezaji wote wa Yanga walitoa machozi. Hili pia ni mojawapo ya jambo ambalo lishakufanywa na Simba la maajabu, kuona kila mchezaji wa Yanga alikuwa analia baada ya kubutuliwa na Simba magoli 7. Na pia jambo lingine la tatu ambalo lishakufanywa na Simba la maajabu uwanjani ni kuwaliza mashabiki wa Yanga. Ni muhimu sana kufahamu kwamba hili ni tukio la maajabu ambalo lishakufanywa na Simba baada ya Simba kufunga magoli mengi. Kila shabiki wa Yanga alitokwa na machozi na wengine au kwenda nyumbani moja kwa moja. Kwa hiyo ni mojawapo ya jambo au ni mojawapo ya jambo la maajabu ambalo lishakufanya Simba uwanjani. Na pia jambo lingine la mwisho kabisa ambalo lishakufanya na Simba uwanjani ni kuwabeba wachezaji wa Simba baada ya kufanya vizuri au baada ya kuifunga vizuri Yanga. Hili pia ni mojawapo ya jambo la maajabu ambalo lishakufanywa na Simba baada ya mashabiki kutoka katika viti vyao na kuingia uwanjani ili kuwabeba mashabiki. Mwaka 1990 huko ilisha kutokea hilo jambo. Kwa hiyo ni mojawapo ya jambo ambalo ni la maajabu ambalo lishakufanywa na Simba. Kwa hiyo haya ndio maajabu matano ambayo yaisha kufanywa na Simba uwanjani. Kama ulikuwa ufahamu, basi ni vizuri zaidi kuweza kufahamu. Kama ni shabiki wa Yanga, basi umefahamu kwamba Simba ishakufanya maajabu haya matano ambayo nimeweza kuyataja. Na pia hakikisha unanifollow ili uweze kufahamu mambo ambayo yamejificha hususan yanayohusiana na Simba na Yanga. Naitwa Isaac Kanyankole.